Ukisema Mapembelo sisi tunasema Mapembelo wa Veni. Kwa hiyo nawasalimu kutoka Makete ndugu zangu. Karibuni sana Makumbusho. Kama alivyoeleza awali ndugu Ali, mimi jina langu naitwa Awadi Mpandila, mimi ni katibu wa Chama cha Maendeleo Makete, chama ambacho kinafanya kazi ya kuwaunganisha wana Makete waliopo nje ya Makete na ndani ya wilaya ili kuweza kuhamasishana kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Makete. Lakini pia siku ya leo tunaongelea masuala ya Makete. Tunavyoongelea swala la Makete ni kwamba wilaya ya Makete iko katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Njombe. Ni wilaya ambayo kimsingi inaingilika kwa urahisi kwa sasa. Tuna miundombinu rafiki ambayo mtu ukitoka Dar es Salaam na sehemu zingine unaweza ukaingia ukaweza kufanya shughuli zote za kiuchumi na kijamii mahali pale kwa kutumia usafiri wa mabasi kutoka Dar es Salaam hadi pale, kutoka Dodoma, kutoka Mbeya na sehemu zingine. Lakini sio hivyo tu, wilaya yetu ya Makete unaweza ukaingia kwa kupitia usafiri wa ndege kwa kutoka Dar es Salaam unatua Mbeya na hatimaye unaingia wilayani Makete ambapo ni kilomita kama 80 tu ukitokea Mbeya. Lakini pia wilaya yetu ya Makete ina fursa nyingi sana, mojawapo ni fursa za utalii, fursa zilizopo pale, fursa za utalii kutoka kwenye kijiji cha Makumbusho, fursa za utalii ambazo ni kama vile hifadhi ya taifa ya Kitulo. Hifadhi ya taifa ya Kitulo ni hifadhi pekee, tunaweza kusema ni hifadhi ya pekee kwa nchini Afrika, lakini pia ni hifadhi ya pekee kimataifa pia, kwa sababu ina vitu vingi ambavyo ni vya tofauti, lakini pia ina maua ambayo ukifuatilia Tanzania nzima labda na ulimwengu kwa ujumla hakuna, lakini pia kuna maporomoko na mambo mengine. Kwa hali hiyo tuseme tu tuwakaribisheni sana waandishi wa habari, lakini pia niwakaribishe wana Makete na Watanzania wote Makete tukawekeze tujenge uchumi. Lakini jambo kubwa ndio tulioweza kuwaletea siku ya leo ndugu waandishi wa habari, pia kuwapa brief ya jambo muhimu kwa ajili ya jamii yetu wana Makete kwa mwaka huu. Itakumbuka kwamba tunatamani kufanya tamasha la utamaduni wa Mtanzania kwa jamii ya Makete. Tamasha la utamaduni wa Mtanzania ni utaratibu uliowekwa na Bodi ya Makumbusho ya Taifa mwaka 1994 ili kuzipatia fursa jamii za Tanzania kuonyesha tamaduni zao kijiji cha Makumbusho kila mwaka. Kwa mwaka wa 2021, tamasha la utamaduni wa Mtanzania litawakilishwa na jamii ya wilaya Makete kutoka mkoa wa Njombe. Tamasha hili litafanyika kwa siku tatu mfululizo katika kijiji cha Makumbusho kilichopo barabara Ali Hassan Mwinyi, Dar es Salaam. Hapa tulipo ndio kijiji cha Makumbusho ndugu zangu. Lakini pia itafanyika mwishoni mwa mwaka huu. Tamasha hili litawaunganisha wanajamii wote waishio wilaya ya Makete na wana Makete wote walio nje ya wilaya ya Makete katika kuonyesha mila na desturi za wanamakete. Tamasha hili litaambatana na shughuli zifuatazo. Naomba mtegee masikio. Shughuli hizo ambazo zitaambatana na hilo tamasha ni maonyesho ya vifaa vya asili. Vifaa vya asili vinavyoonyesha mila na desturi na utamaduni. Lakini pia sambamba na hilo, tutakuwa na maonyesho ya ngoma za asili kutoka Makete, maonyesho ya vyakula na vinywaji mbalimbali vya asili. Sambamba na vyakula, tutakuwa na maonyesho ya mavazi ya asili. Kama mnajua, mavazi ya asili ni muhimu sana. Lakini pia tutakuwa na maonyesho ya vivutio vinavyopatikana wilayani kwetu Makete. Pamoja na vivutio hivyo, lakini bado tutakuwa na semina na washa zitakazoongelea kwa mapana historia, mila na desturi na maendeleo ya jamii za Makete kiafya. Lakini pia tutaongelea masuala ya miundombinu, tutaongelea masuala ya kilimo, tutaongelea masuala ya rasilimali, tutaongelea habari za utalii pamoja na hali ya uchumi kwa ujumla. Baada ya tamasha, wanajamii kutoka wilaya ya Makete tutapata tena fursa ya kukaa na viongozi wetu kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya wilaya, lakini pia tutajadili masuala ya mkoa na taifa letu kwa ujumla. Tunachoweza kuomba wana Makete siku ya leo kupitia hii hafla ya waandishi wa habari, tunawaomba na kuwahimiza sana wana Makete wote na Watanzania wenzetu popote pale walipo, pamoja na wadau wengine wa maendeleo kujumuika nasi katika kufanikisha tamasha hili kwa manufaa ya jamii yetu ya wanamakete na Tanzania kwa ujumla.
Waandishi wa habari kwa muda huu ambao umekuwa pamoja nasi. Naitwa Moni Luvanda, naibu katibu wa Chama cha Maendeleo Makete. Kwa mwaka huu tunashukuru ofisi ya kijiji cha Makumbusho imeweza kutupatia nafasi ya kuweza kufanya tamasha la jamii ya Mtanzania ambayo inafanyika kwa wanamakete.
Tupende kuwaomba ndugu, jamaa, marafiki, jamii ya WanaMakete pamoja na wadau mbalimbali kwamba tunaomba ushirikiano wenu, tunaomba michango pia, tunaomba uwezeshaji ili tuweze kufanikisha hili tamasha, kwa sababu kwa nguvu ya mtu mmoja haitawezekana. Hivyo tunaomba ushirikiano ili tuweze kulifanikisha. Na pia tunategemea siku ya tamasha tuwe na maonyesho mbalimbali. Katika maonyesho mbalimbali tutakuwa na mabanda. Hivyo tunawakaribisha wafanyabiashara, wajasiriamali mbalimbali waweze kuchukua mabanda kuweza kuonyesha biashara zao, kuweza kuzitangaza biashara zao kwa njia ya mabango, kwa njia ya tamasha. Siku hiyo itakuwa na vitu vingi sana. Tunawakaribishani sana wadau mbalimbali katika kila sehemu. Karibuni sana.
Gani ambavyo wana Makete au viongozi wetu Makete na viongozi wa madiwani na pia hata viongozi wa kisiasa na wengineo kwamba wanashiriki vipi au wanasapoti vipi. Ni kwamba utaratibu ulivyowekwa ni kwamba kijiji cha Makumbusho kina utaratibu kwamba baada ya hapa kutoka hapa waliweza kwenda pale Makete kwa ajili ya kukaa kikao na uongozi wa wilaya kujadili namna gani ambavyo tunaweza tukaendesha hili tamasha, lakini pia kiutaratibu na kikanuni juu ya uendeshaji wa masuala ni kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa hili tamasha. Hata hivyo sisi kama Chama cha Maendeleo Makete mwezi wa 6 tuliwaalika wana Makete mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali walifika hapa, lakini pia hata uongozi wa wilaya ulifika hapa akiwepo mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia na mkurugenzi. Wote walifika kwa pamoja, tukafanya kikao cha pamoja ambacho kilijadili namna gani ambavyo tutaenda kufanya hili tamasha. Ndio maana siku ya leo tunaposema jambo hili linaenda kufanyika Novemba, tumeshajipanga, tumekaa sawa viongozi pamoja na wadau kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika.
Asante. Mimi naitwa Wilbard Lema, ni mhifadhi mila mwandamizi na mratibu wa haya matamasha ya utamaduni. Lakini kwa leo namwakilisha mkurugenzi mkuu wa Makumbusho ya Taifa. Na tumekuwa na utaratibu tokea mwaka 1994. Kwa hiyo hili ni tamasha kama la 25 hivi. Na jamii nyingi zimeshiriki. Na lengo hasa sisi la kuwa na hili tamasha ni kuendelea kudumisha mila na desturi za jamii mbalimbali za Tanzania. Na pia ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo iko kwenye chama tawala sasa hivi, kwa kushirikisha jamii kwenye kudumisha mila na desturi zao kupitia matamasha ya utamaduni. Kwa hiyo nitoe fursa kwa jamii zote ambazo za Kitanzania kuja kijiji cha Makumbusho kwa ajili ya kufanya matamasha. Utaratibu uko wazi kabisa. Swala la kufika na kueleza nia ya kufanya tamasha, na sisi tunakubalia. Pia tunatoa fursa kwa jamii mbalimbali za Tanzania sasa kuja kujenga nyumba zao za kiutamaduni hapa kijiji cha Makumbusho. Eneo lipo na tayari tumeshapima maeneo kulingana na mikoa. Kwa hiyo tunawakaribisha na kuwahimiza waje kwa ajili ya kuweka alama ya mila na desturi zao kijiji cha Makumbusho.